Kanisa moja yupo mchungaji mmoja ambaye alikuwa yupo katika chumba cha siri cha maombi akiwa sambamba na binti mmoja mrembo kweli kweli.
It's in between.
Anasema tatizo lako lipo katikati ya miguu yako.
Yes.
Ndio,
Acting in between your legs.
lipo katikati ya miguu yako, tena ndani kabisa.
Take off your
Ili uweze kutatuliwa tatizo lako, unapaswa kuivua nguo yako ya ndani. Binti akashanga, anasema njia za Mungu sio sawa na njia za mwanadamu.
ways of man. Carnally minded.
Kama unahitaji kupata msaada, sikiliza, mauti ipo karibu yako.
That is death.
Vua nguo yako ya ndani haraka haraka haraka, haraka haraka haraka.
Quickly, quickly, quickly.
Binti wa watu akavua nguo, akamwambia shikilia, inyoshe kwangu, inyoshe, nyosha, nyosha. Pasta ananena kwa lugha, ndio tunapaswa kuianoint, kuipaka mafuta ya upako
Aha. Yes. Anoint this part. That foul spirit.
ili roho zote chafu ziweze kutoka.
Gede, gede, gede. Ribrakuska barakata.
Pasta anazidi kunena kwa lugha, anajitayarishe, tunahamia hatua ya pili, na hii hatua ya pili ni hatua ya kiroho zaidi.
Yes. Exercise.
Je, uko tayari?
Spiritual exercise.
Tunakwenda katika zoezi la pili, ni zoezi la kiroho, kama jinsi Ibrahim alivyokuwa anataka kumtoa Isaka sadaka, aliandaa madhabahu, na sisi leo tunaandaa madhabahu yetu hapa, na hii ndio madhabahu yetu.
When Abraham legs,
Usiogope, hii ndio madhabahu yetu.
Abraham lifted.
Kama jinsi Ibrahim alivyomnyanyua Isaka na kumweka kwenye madhabahu, ndivyo na mimi nachukua hatua ya kiroho zaidi.
Yes. Oh, spread it.
Pasta kazidi kunena kwa lugha, kashaiandaa madhabahu, kamweka juu binti kwenye madhabahu yake. Wacha. Alipoanza kunena kwa lugha, ghafla mlango unafunguliwa, anamkuta piga mashine ya ukweli, bonge la movie, bonge la kazi, bonge moja la kazi moja nzuri sana. Na nikwambie tu kwamba hii movie nimeileta makususi kwa ajili ya kujifunza. Sijaileta kwa ajili ya kutengeneza taharuki ama kuweza kutengeneza mawazo mengine mabaya zaidi, lakini tujue tupo katika ulimwengu huu, na katika ulimwengu huu yapo mambo mengi, wapo watumishi wa kweli, lakini pia wapo manabii wa kweli. Kwa hiyo utakapoona dalili kama hizi ama utakapoona vitu vinavyofanania kama hivi, basi ujue kabisa ya kwamba kuna sehemu vitu havipo sawa, uchukue hatua mapema zaidi. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia kwamba nimekuletea movie hii kwa ajili ya kujifunza zaidi. Kwa ajili ya kujifunza zaidi. Karibu sana mzee katika mashine ya ukweli. Utaipenda mzee baba, utaikubali. Ni bonge moja la movie. Wanaita Pastor Dickson. Pastor Dickson katika sehemu ya kwanza hii hapa sasa mzee, upo na mimi Mr. Burudani, DJ Meki mitamboni. Tukiachana na tukio lile, tunakuja katika sehemu ya kwanza hii hapa sasa mzee, upo na mimi Mr. Burudani, DJ Meki mitamboni. Tukiachana na tukio lile, tunakuja katika siku ya leo. Yalikuwa ni maandalizi ya ibada kubwa katika kanisa la Pastor Dickson. Basi kama unavyofahamu, wingu la kuabudu tayari wana praise walikuwa wameshaingia katika wingu la kumwabudu Mungu, kulishusha wingu. Basi watu wameshazama mzee. Binti anaimba akiwa anazidi kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini wakati huo Pastor Dickson yupo kule mbele akiwa anazidi kuongeza zaidi moto, akiwa anamuomba Mwenyezi Mungu, ananena kwa lugha. Ehe. Watu wapo rohoni kweli kweli. Mama mchungaji amezama kweli kweli. Oh, thank you Jesus.
Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Beloved, if you have a tongue, you should be thanking.
Anasema nyanyua kinywa chako na useme kwamba Yesu anakupenda. Yesu anakupenda.
Glory to God.
Utukufu ni kwa Mungu. Glory to God.
Glory to God. Glory.
Utukufu ni kwa Mungu.
You, Lord.
Thank you.
Yeah. Before we dive deep,
Kabla hatujazama rohoni zaidi,
I'd love to thank
ningependa kumshukuru mtu wa muhimu sana kwangu, na huyu si mwingine bali ni mke wangu kipenzi.
other person than my I want to say,
Nataka kusema asante kwa mke wangu kunipenda.
loving me to be the best wife in the world.
Hakika ni mke bora sana kwangu.
Someone else
Hakuna mwingine kama yeye.
chose for me. And I'm happy
Mungu amemchagua ili aweze kuwa wa kwangu, na nina furaha kubwa sana kwenye hilo kwa sababu ananipenda.
much.
Mke wangu nakupenda sana. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah, somebody.
Haleluya, haleluya.
And before you sit down, I want you to
Kabla hujaketi, nataka nikwambie kwamba Yesu anakupenda.
Jesus.
Mwambie mwenzako Yesu anakupenda.
Thank you. Have your seat now.
Sasa asante. Chukua kiti chako sasa.
Few minutes.
Lakini tuna dakika chache ambazo nataka tuzungumze kitu kidogo.
You to know what. Do you understand?
Unaelewa?
Don't just pray with that direction.
Tunapokwenda kwenye maombi lazima tuende na maelekezo.
Do you understand me?
Huwezi kwenda kwenye maombi bila kuwa na maelekezo.
Today, you
Sasa leo nataka nikwambie kitu kimoja.
how to receive
Ni namna gani ya kupokea muujiza wako. Namna gani ya kupokea muujiza wako. Sasa fungua kitabu cha Waefeso 3 ule mstari wa 20.
Ephesians says exceedingly abundantly above.
Pale pana maneno mengi mazuri ambayo yanakwenda kukuletea muujiza wako.
Well,
Kwa hiyo kabla hatujaingia kwenye maombi, nataka uelewe kwamba Wakristo wengi kwa nini hawapokei miujiza yao?
Christians understand
Ni kwa sababu wengi wamekuwa wavivu,
God does not do miracle in my life, beloved.
lakini pia wamekuwa na wivu.
And I should
Lakini Mungu si mwanadamu wala aseme uongo.
repent.
Mwenyezi Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema hapana.
As it says it must happen. That's why we call
Sasa leo nataka niwahakikishie, unakwenda kupokea muujiza wako. Unakwenda kupokea muujiza wako. Unakwenda kupokea kicheko chako.
So I'm not a man of many words.
Mimi sio mtu wa maneno mengi na wala sifanyi vitu vya ajabu ajabu, lakini nataka niwaambie kwamba leo vipo vitendo vya maajabu vinakwenda kufanyika katika madhabahu hii.
Many, many. That's why I come. I said what? That's
Wewe kijana, simama.
Catch this.
Kamata hichi.
See that?
Umeona?
He missed it.
Nimemwambia ashike hichi, lakini kitambaa ameshindwa kukishika.
It. That is how a lot of us are.
Na ndiyo sababu watu wengi wanashindwa kupokea miujiza.
Miracle is
Hawapo tayari kulisikia neno la madhabahu.
your miracle.
Sasa ili uweze kupokea muujiza wako, unapaswa kulisikiliza neno la madhabahu. Unatakiwa ukamate sasa hivi.
And only do what?
Unasikia?
And take it by force. Jump on your feet right now. We are going to pray.
Nyanyuka, simama kwa miguu yako.
Your miracle.
Unakwenda kupokea muujiza.
You are paid.
Unakwenda kupokea muujiza.
You don't
Maumivu yako leo yanafika mwisho.
hungry you are for God. I want to say how hungry.
Nataka kuona jinsi watu mlivyo na njaa ya kupokea miujiza. Nione jinsi watu mlivyo na shauku ya kupokea miujiza. Yule Mungu wa Eliya akapate kuwatendea. Watu wakaanza kuingia rohoni. Yedede.
Are you praying? Are you praying? Are you looking?
Huyo ndo Pastor Dickson. Watu wakaanza kunena kwa lugha. Ehe. Praise and worship wakaanza kushusha nyimbo zenye mafuta.
Grab your miracle. Grab your miracle. Grab your miracle.
Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Wana Pastor Dickson akaingia kwenye maombi. Anapiga prayer. Kipindi cha maombi na maombezi. Yes, wait, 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 wait.
Hey, I'm about to move.
Anasema anakaribia kiwango cha pili.
Are you ready?
Are you ready?
Ready?
Are you ready?
Give me something.
Nipe wimbo. Kaanza kushusha wimbo mzee. Huyo ndo Pastor Dickson. Ana mambo.
Sasa kavua koti mzee, anatupia watu namna hiyo kwamba koti lake lina miujiza. The power of Holy Ghost. Hey. Yes. Yes.
Hey.
Hey.
Somebody, somebody, somebody.
Anasema subiri. Subiri. Nasikia Mungu akisema na mimi.
He's talking to
Nasikia sauti ya Mungu ikizungumza na mimi.
You can call me Abraham. Lakabate kete kete kete. There is a, he's taking me to a community.
Anasema nataka nionyeshe kuna mtu mmoja ambaye amekuwa akihangaika kwa muda mrefu.
Somebody here that belongs. I hear.
Nasikia, nasikia, nasikia.
Mesa.
Nasikia sauti ya Mungu.
Preach.
Nasikia, natamani kutabiri.
Take 1, 3,
1, 2, 3.
Should I go? Should I go? Yes, I'm moving.
Naenda.
I'm moving.
Nasogea.
I the right.
Naenda kulia.
I take the right.
Naenda kulia.
And I see
Nasikia sauti ya Mungu ikinielekeza kulia.
17.
Ninaona namba 17.
It is you.
Ni wewe.
It is you.
Ni wewe.
Oh.
Oh.
Power, power.
Power, power.
Take it. Take it. Take it. Touch it. Touch it. Touch it. Touch it. Touch it. Touch it.
Nasema gusa kiatu changu, gusa kiatu changu, gusa kiatu changu.
Take it. As you take that shoe, all issues are ended.
Ukichukua hicho kiatu na kuambia matatizo yako yote yamekwisha. Yote yamekwisha. Hivyo ndo vitu ambavyo amekuwa akivifanya Pastor Dickson. Wewe hakika ase mambo ya Pastor Dickson sio ya kawaida kawaida. Yeah. Sasa baada ya maombi ya muda mrefu, baada ya kuomba na kuomba, anasema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Pastor Tony
Pastor Tony akamwita pastor wake msaidizi.
It's done.
Anasema kazi yangu imekamilika. Nimemaliza.
Right on, Daddy.
Ubarikiwe baba. Ubarikiwe baba. Akamkaribisha pastor msaidizi. Wanamuita Pastor Tony.
What do we say to our papa?
Tunasema nini kwa baba yetu?
Sit down.
Unaweza kuketi.
Papa, thank you so much.
Baba, asante sana.
That was
Hakika haikuwa kawaida.
Act.
Tumejaa nguvu, nguvu isiyo ya kawaida. Hakika ni Roho Mtakatifu.
It is good to have
Ni vizuri kuwa na nabii ambaye anaziona shida zetu, anazitatua shida zetu.
because If you don't have a spiritual father, pastor,
Kama huna baba wa kiroho ambaye anaweza kuona, huna baba.
Am I saying something to somebody?
Nafikiri nazungumza na mtu.
Turn to your neighbor.
Mgeukia jirani yako, mwambie umebarikiwa.
Papa,
I love Umebarikiwa. Mwambie tunampenda baba yetu.
What you do for us in this house.
Hakika asante sana baba kwa yote ambayo umekuwa ukitutendea. Hakika Mungu anatembea na wewe.
To give to the house.
Ni muhimu kutoa matoleo katika nyumba ya Mungu, kwa sababu bila matoleo hakuna chochote. Nafikiri kila mmoja ana bahasha yake. Hey! Sasa ni muda wa kumtolea Mungu matoleo na kutoa sadaka.
The Bible says when you give,
Biblia inasema mtoapo kwa kipimo kizuri mtazidishiwa, na sadaka zenu zitafanyika kuwa baraka mbele zenu.
shall men And give the Lord your best.
Mpe Mungu kile kilicho bora.
Give the Lord your best.
Mpe Mungu kile kilicho bora.
Offering.
Mpe Mungu sadaka iliyo kubwa, ili basi aweze kukutatulia shida zako.
Pass the paper carries the important.
Lakini pia kuna namba ya akaunti ya kanisa. Kama unasikia kutoa sadaka kwenye namba za akaunti ya kanisa,
Let's give the choir a big hand.
watawapitishia, mtaweza kutoa sadaka pia. Basi ile ibada ikaisha.
Has visited you.
Sasa leo akiwa ofisini kwake Pastor Dickson amekuja kutembelewa na binti mmoja. Anamwambia mume wako yupo karibu yako.
It's around the corner. Yes, I see that.
Very soon naona ukienda kuolewa.
But you see, like I in church,
Ninaona kama jinsi ilivyohubiri kanisani,
position
unapaswa kujiweka katika wakati mzuri ili uweze kuwa na nafasi nzuri ya kupokea yule aliye sahihi.
locate you.
Amen, Pastor.
Hallelujah.
Amen.
La braga de pekete.
Sasa tunakwenda kuomba. Tunakwenda kuomba.
Hallelujah.
Haleluya.
You will join me for a prayer this
Utaungana na mimi katika mapumziko ya faraga wikendi hii.
three December.
Nitakuwa na maombi ya faraga.
Lolly. You will join me for a prayer.
Nataka ujiunge pamoja na mimi kwenye haya maombi ya faraga.
Just
Na tutakuwa sisi wawili tu.
yes.
Sisi wawili tu, anasema ndio.
Come in.
Ni maombi ya kujificha.
You have to pray like
Tunatakiwa tuombe ili uweze kupokea kile ambacho unakihitaji.
I cannot what? If I
Lakini wakati wanazungumza pale, mara ghafla kaingia mzee mmoja.
from other
Huyu mzee kaingia, anasema nasubiri hapa takriban lisali moja. How? Yule binti akatoka. Huyu mzee amekuja amesubiri hapo nje zaidi ya lisali moja. Akamwambia hivi, wewe unajua mimi ni nani?
foundation
Mimi ndo niliyejenga msingi wa hii kanisa.
and your secretary is
Mpaka unapoona hapa ili kanisa limesimama, mimi ni moja kati ya wazee ambao tuliliasisi hili kanisa.
apologies.
Anasema samahani mheshimiwa, unaweza kuketi.
look,
Akamwambia sikiliza Dickson,
you were not even born when we laid the first foundation of this church.
yaani wewe umezaliwa umekuta hili kanisa, sisi ndo wazee wa kwanza tulioanzisha hili kanisa.
Cannot be this pastor.
Sasa
Elder Jude, we are not.
sawa mzee Yuda, karibu karibu tuzungumze.
I don't fight with even a small boy.
Akamwambia ni kijana mdogo tu, unapaswa kunisikiliza.
Of the hey, Justin.
Na pia siku hizi umekuwa na kiburi sana, usikilizi kabisa baraza la wazee, huiti mikutano ya baraza la wazee, hufanyi chochote kuhusiana na baraza la wazee.
We cannot touch in the church.
Unataka kukiuka miiko ya kanisa letu.
I'm only here.
Niko hapa kukuonya na kukuambia sisi ndo vichwa hili kanisa.
Look at the way the church is just going right and left.
Bila sisi hili kanisa liendi.
When is the meeting?
Listen, this
Anasema kwa hiyo sasa andaa mkutano.
Lord,
Tunataka mkutano. Tukutane wazee wa kanisa hili ili tuweze kujadili, tuweze kujua kanisa lilipotoka, kanisa lilipo na mipango ya baadaye.
of this church. We are as right
Elder Jude, when to hold?
Ni kweli. Kwa hiyo unataka lini mkutano? Unataka mkutano ufanyike lini?
ọmọ mi, son to me.
Okay, sawa. Wewe ni mtoto mdogo sana. Lazima nikwambie.
Not that I am angry with you.
Sio kwamba nina hasira na wewe.
Build it.
Kanisa hili liliwahi kuwa gumzo mjini.
In that.
Tumepoteza hatua hiyo kwa sababu ya makosa.
Really let this error in this
Sasa ili tuweze kurekebisha hayo makosa, unapaswa kusimama kama mchungaji uliyepewa nafasi ya kusimamia kanisa.
like a son to me. See, as an elder in this,
Ule moto ambao ulikuwepo mwanzo uweze kurudi tena.
like I we cannot close our eyes and
Hatutaweza kufunga macho yetu kuweza kuona kanisa letu likienda pabaya.
It's fine. I better.
It's fine. Nimekuelewa, nitafanya vizuri zaidi.
Just decide. Tell me.
Kwa hiyo niambie.
To hold.
Kwa hiyo unataka nifanyeje sasa? Huo mkutano wa kanisa ni ufanye lini?
tomorrow evening.
Anaambia kesho.
That would be better.
Kesho itakuwa bora zaidi. Kesho tuwe na mkutano.
I'll
Basi hamna shida. Nitazungumza na sekretari wangu.
second
And that yes,
Jioni ya leo atatuma barua ili basi muweze kuja.
Pastor Dixon, Church of God.
Akamwambia kanisa ni kanisa la Mungu. Unapaswa kufanya yaliyo ya Mungu. Okay. Yule mzee Yuda akaondoka. Lakini pasta huyu tokea amepata nafasi kuongoza ile kanisa amekuwa akijipeleka mwenyewe mwenyewe. Yaani hataki ushauri wa wazee, hataki habari za wazee wa kanisa, hataki chochote, anataka awe mwenyewe mwenyewe.
to an old wine skin, else it will be.
Anasema nafikiri mimi naweza nikaongozwa na wazee mimi? Mimi kijana wa kidijitali bwana, siwezi kuongozwa na wazee. Sasa angalia tabia za Pastor Dickson. Huwezi amini ni mchungaji lakini anapenda warembo kinoma. Yupo pale amekaa anaangalia picha za warembo.
Are you really?
Mchungaji Dickson, hivi upo sawa kweli?
That's true.
Nipo sawa.
And you send letters to them immediately.
Embu utawatumia barua au wazee.
Just clear them off. Very good.
But just like that.
Pastor, sikiliza, usiwe hivyo bwana.
With all due respect,
Embu heshimu ngazi zote za kanisa.
the backbone of the church.
Mwili wa Kristo unajengwa.
Of the board like that.
Hey, naomba unisikilize.
Of the church.
Usije ukanizungumzia chochote. Usinishauri chochote. Mimi ni Pastor Dickson na mimi ndio muhimili wa hili kanisa.
You get one backbone.
Hapana, unachokifanya sio sawa.
I understand that part.
Lazima tuwe na watu wanaosapoti huduma.
And we talk about
Pastor Tony, are you...
Pastor Tony, unanifundisha mimi?
Wait.
Unanielekeza?
Do you think wine is...
Unafikiri kwamba mimi sijui? Hapana.
Who is your head pastor?
Nani pastor wako kiongozi?
Father.
Asema ni mimi. Nani baba wako wa kiroho? Ni mimi.
Strength.
Kwa hiyo sasa kama ni mimi, ninaomba unisikilize.
End of discussion.
Mimi ndo wa mwisho kuzungumza.
You can
Sitaki majadiliano. Unaweza kuondoka.
take your thoughts out of
Nenda nje. Ondoka. Pastor sitaki kusikiliza ushauri wa mtu yote. Akaondoka Pastor Tony. Basi ghafla anaingia sekretari wake. Sekretari kaingia pale na laptop.
Sophie B.
Oh, Sophie baby.
Sophie baby.
Hebu achana na swala bwana Sophie baby. Nimekuletea hizo document hapo.
Is the oil?
Abeg, stop.
Hebu acha ujinga bwana.
Are you looking at?
Number.
Vipi, nitazame nini sasa?
The members are which means
Ambaye angalia, wanachama wa kanisa wanazidi kushuka kila siku.
this is the only hustle I have.
Hivi tunaendelea kushuka kila siku.
The flow of it. You have to.
Tafadhali usifanye vitu vya ajabu ajabu. Tunataka tuone namna gani tutatengeneza kanisa. Watu wanaendelea kuongezeka, sio tunapoteza watu.
Of course I did not hear.
Ambia sikiliza.
Oh, this course.
Mimi sisikii chochote bwana Sophie, mimi nimekumisi.
When we have
Hebu acha ujinga bwana.
Hey, see your boss.
Sikiliza. Mimi ndo bosi wako. Si ndio?
Fix it, Dix.
Ndio Dickson. Lakini unapaswa kujua na kurekebisha baadhi ya vitu.
Is money that it takes to maintain this.
Unafikiri kama tusipofanya akili ukapata pesa unaweza kunimaintain mimi?
So please.
Unapaswa kuniangalia ili uweze kunitunza, unakuwa kuwa serious.
I will.
Akamwambia sikiliza Sophie, really miss you bwana. Sophie, kumbe Sophie sekretari wa pasta na pasta wana mahusiano, tena mahusiano ya in deep, huwezi amini. I said wakaanza kubanjuka pale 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 ofisini. Ayaya. Changamoto kweli kweli. Sasa majira ya usiku, hapa ni nyumbani kwa pasta, na huyu ni mke wake na pasta.
Sorry. Friend?
Wafanikiwa kupata watoto wawili.
No, baby, 2 minus 2 is not 2. Clean it. Clean it.
Basi mama alikuwa yupo pale akiwa anawafundisha fundisha watoto. Mara ghafla pasta alikuwa, oh baba, Pastor Dickson katoka kanisani anarejea nyumbani. Basi watoto wakamfuata, wao baba,
Yeah, thank you.
karibu baba, thank you.
Thank you.
Pastor Dickson arejea nyumbani,
See mommy today.
lakini the way anavyotembea inaonekana kabisa kama vile hayupo sawa, ni kama vile amelewa.
Well, she's...
Vipi
People don't look well.
kanisani huko vipi? Umeweza kuandaa kikao hicho cha wazee kesho?
I see.
Anasema wazee wa kazi gani kwenye kanisa bana? Mimi sijaandaa kikao chochote. Hamna kikao kesho. Okay, sawa. Pasta amerejea lakini amelewa.
1, 2.
Basi mama akawa anaendelea kuwafundisha watoto wake pale.
So take it out. So what is your name?
Haya, tatu ukitoa moja inabaki ngapi? Pasta kaingia ndani, ndugu yangu nakwambia, anaangalia picha za uchi lakini huku akiwa anafanya masturbation. Mke wake anaingia, jamaa kashtuka. Upasta chizi kweli yani. Mke wake aligundua kwamba mumewe alikuwa anafanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Basi mama mchungaji akaingia zake ndani, kajiandaa vizuri ili aweze kupumzika na mumewe baada ya majukumu ya siku nzima, basi aweze kupumzika na mumewe. Jamaa alikuwa anapiga masturbation. Hatari hatari, ndugu yangu nakwambia. Hayo ndo mambo mazito, mambo mazuri, mambo hatari, mambo ya kujifunza zaidi katika mashine wanaita Pastor Dickson. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza haitoshi kukupa utangulizi mzuri zaidi na kukupa kile ambacho kipo zaidi na zaidi, lakini kinakwenda kutufungulia mengine mengi makubwa na mazuri zaidi. Hiyo ni Pastor Dickson kutoka mitaa Hombo the Family.